Ya mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, karibu katika chaneli yetu. Kama bado huja subscribe chaneli hii, cha kufanya ni kubonyeza subscribe button iliyopo chini ya video hii ili usipitwe na taarifa zote za kimichezo. Hakikisha umebonyeza hicho kikengele na utaweza kupokea notification. Lakini pia usisahau kutuandikia maoni yako hapo chini katika uwanja wa maoni, na mimi nitakuja kusoma maoni yako na kushare mawili matatu na wewe katika swala zima la kimichezo. E bana, NBC Premier League itaendelea tena kwa siku ya leo ambapo klabu ya soka ya Simba watashuka dimbani kucheza mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Maandalizi bora kabisa ambayo ameyafanya klabu ya soka ya Simba kuelekea mchezo huu, wanakuambia wao ni ushindi tu, na tumeweza kuona kocha Fadlu Davids pamoja na wachezaji wake wakiwa na morali kubwa ya kuweza kutaka mchezo huu dhidi ya Dodoma. Bana, hapa nimekusogezea kikosi ambacho kitaanza katika mchezo wa leo, na tumeweza kuona golini kama kawaida amesimama Pimpin Kamara ambaye ni golikipa, amekuwa na kiwango bora kabisa katika michezo ambayo amecheza na tukashuhudia performance bora ya golikipa huyu. Lakini pia katika safu ya mabeki kuna Shomari Kapombe, Hamza Mohamed Hussein pamoja na Che Maruni Fondo. Safu ya klabu ya soka ya Simba ya ulinzi imekamilika kwelikweli, ambapo kocha Fadlu ametengeneza chemistry bora kabisa kwa wachezaji hawa. Lakini pia katika safu ya kiungo kuna Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Debora Fernandes Mavambo Mkatakuni, huyu amekuwa na kiwango bora kabisa katika eneo la katikati. Lakini pia katika safu ya ushambuliaji kuna Ateba pamoja na Kibu Denis Ahoua pamoja na Joshua Mutale. Bwana, hiyo ndio safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Simba ikiongozwa na Leonel Ateba mwamba kabisa ambaye amekuwa na performance bora kabisa na kuifanya Simba Sports Club iweze kujiamini zaidi katika michezo ambayo wanacheza wakiwa na Ateba akiwa akiongoza safu ya ushambuliaji.